Kwanza, kwa wananchi wa Bukoba Town na Kagera kwa ujumla, usafiri wa meli ni ajira. Usafiri wa meli ni usafiri wenye nafuu na wenye kuaminika, na usafiri wa meli unatoa unafuu wa bidhaa mbalimbali zinazokwenda mkoa wa Kagera kuliko ilivyo sasa. Sasa miaka 22 tangu MV Bukoba izame na ahadi za kupata meli mpya zianze kutolewa na tangu awamu ya Mheshimiwa Mkapa ni miaka mingi. Je, wananchi wa Bukoba na Kagera kwa ujumla wakijenga hisia kuwa wanatengwa watakuwa wanakosea? Swala B, nini kimekuwa chanzo cha mazungumzo baina ya serikali na makampuni kutofikia makubaliano ili meli mpya ijengwe na wananchi wa Kagera ambao wanaadhimisha mwezi Mei huu kukumbuka waliotwaliwa ili waweze kuwa na matumaini?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, majibu kwa maswali hayo.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Wilfred Muganyizi Lwakatare mjukuu wangu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyoeleza katika majibu yangu ya msingi, wananchi watakuwa wanafanya kosa kubwa sana kuona kwamba wanatengwa kwa sababu hatua mbalimbali za serikali zimekwisha anza kuchukuliwa, na nimeeleza wazi kwamba tayari kuna mkandarasi ambaye amekwisha kuja kwa ajili ya kuingia mkataba wa kujenga meli hizo, lakini kutokana na sababu mbalimbali za kiufundi hasa hasa tumeshindwa kuingia nayo mkataba kwa sababu hatupendi tuwadanganye wananchi, lakini vile vile hatupendi serikali yetu iingie kwenye gharama zisizokuwa na sababu kutokana na kuingia mikataba ambayo sio ya kuhakikisha sana. Kuhusu swali lake la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, tumeshindwa kuingia mkataba nao kwa sababu kuna vigezo mbalimbali vya kiufundi na kiutaalamu ambavyo walitakiwa waviingize katika mkataba wao, wao walivisahau. Na sasa hivi nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge kwamba wameviingiza na wao tena wameomba tenda katika kuhakikisha kwamba wanatengeneza hiyo meli mpya, na tunahakikisha kwamba tukishapatana nao vizuri meli itajengwa na inawezekana wakapata wao au sio wakapata watu wengine.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.